Yes, Meida, ukiwa kama ni moja ya viongozi ambao mnaliongoza jeshi la wananchi katika hizi hamasa ambazo mmekuwa mkizifanya, pengine mpaka sasa hivi mlipofikia, mafanikio ni yapi ambayo mmeyapata?
Bwana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu chini ya uongozi wetu wa Brand Chapa GSM, mfadhili wetu Engineer Hersi Said pamoja na idara nzima ya habari ikiongozwa na Bwana Ali Kamwe, kuna wakina Franki Pelumbe. Labda niseme tu tunashukuru sana watu wa Kariakoo walituitikia sana jana na leo tumeenda Makumbusho, wametuitikia vizuri zaidi. Na mpaka sasa hivi naweza nikakwambia kwamba 80% ya kitu ambacho tulikuwa tunaona kinaenda kutokea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kimeenda vizuri. Lakini na kesho wananchi wa Tandika mkae tayari, inshallah panapo majaliwa basi tutakuwa hapo.
Okay, mmekuwa mkifanya hamasa tangu wiki kadhaa zilizopita, sasa hivi zimebaki siku chache kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mamelodi. Meida, kwako unautazamia ni mchezo aina gani?
Mimi naweza kusema ukiangalia moja kati ya michezo ambayo inaangaliwa kwa jicho la tatu kwa Afrika kwenye kuelekea nusu fainali, sawa, ya klabu bingwa Afrika, basi katika mechi ambayo inazungumziwa sana na mechi ambayo inaongelewa sana basi ni mechi kati ya Mamelodi Sundowns pamoja na Dar es Salaam. Unajua, naweza nikasema kitu kimoja ni kwamba maybe kuna watu wengine ambao wanaiona Yanga kama ni inaingia kama akiwa kama underdog, lakini nisikufiche, Mamelodi ataki anafungwa, asitaki anafungwa, anafungwa, asitaki anafungwa.
Mamelodi atake? Pengine wewe hakutishi wale wachezaji ambao wanatajwa sana wa Mamelodi kuwa hatari, wakina Peter Shalulile, wakina Mokwena na wengineo?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja, mimi nina timu bora kuliko Mamelodi, na ndio maana semaji lishasema kwamba tuna uwezo wachezaji saba ambao baadaye Young Africans wakaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns.
Hebu nitajie wawili tu.
Pale kuna Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Stefani Djigui Diarra, umeshanielewa eh? Kwa labda hapo nimekuongezea na mmoja kwa ajili ya bonus. Kwa hiyo niseme tu Mamelodi watachagua wenyewe. Sawa eh? Kidonda kipya au tupige kwenye mshono.
Kidonda kipya?
Au tupige kwenye mshono.
Aya, mmewakaribisha sasa watani kwenye shughuli yenu.
Mimi nadhani kuna ile issue moja ya Solidarity Forever, sawa, kwa sababu ndugu zetu nawaomba wanunue jezi nyingi sana za Mamelodi Sundowns.
Kwa nini sio za Yanga sasa?
Ano, kwa sababu Solidarity Forever ni ipo kwa ajili yetu wote, lakini ninachoamini mpaka sasa hivi wao wenyewe ndio wanaongelea mechi ya Yanga kuliko hata mechi yao. Kwa hiyo niwaambie kama wanakuja kumsupport Mamelodi wakaribie sana, wanunue jezi kwa wingi, waje uwanjani, lakini sikufiche mwananchi mwenzangu, tumefanya PA kwa karibia wiki moja na nusu mpaka sasa hivi. Mimi nitashangaa sana, mtu upo Mbagala, mtu upo Magomeni, mtu upo Mbezi, unashindwa kuja uwanjani kwa sababu kiingilio ni bure. Hii GSM ni kwamba ameangalia kwa jicho la tatu. Sasa hivi tunaelekea kwenye sikukuu na kuna watu hapo kwenye swaumu. Ili mradi ni kwamba ile buku tano ambayo nipo nayo nilipie nauli mpaka pale Taifa, au labda hii itaongezea kwa ajili ya mtoto siku hiyo ya sikukuu aweze kupata pilau na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba hii mechi sio bure, ila GSM ameamua kuzilipia zile tiketi zote kuelekea kwenye akaunti ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mwananchi, tamba, tembea kifua mbele. Mamelodi atachagua mwenyewe. Aziko hapa hapa au tumsafirishe.
Pengine Meida, unafikiri kwa nini mechi ya watani wenu haizungumziwi sana ukilinganisha na mechi yenu?
Au unajua siku zote hata kitchen party waga izungumziwi sana, lakini ile siku ya harusi wenyewe inazungumziwa. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba sisi Yanga tunaenda kuoa, wao Simba siku watakuwa kwenye kitchen party. Kwa hiyo ni kwamba tu ndugu zetu, shughuli yenu imeisha. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake limidiwe. Kwa hiyo Simba sasa hivi ni kama vile anazungumziwa marehemu, atapewa sifa nyingi sana. Pesa nielewa eh? Lakini udongoni na mavumbini lazima arudi. Kwa hiyo wananchi tuje kwa wingi siku hiyo, na inshallah panapo majaliwa. Thalatha bin sufur Mamelodi anaziacha hapa.
Taratha?
Bin sufur Mamelodi anaziacha hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.